Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa sita mwaka 2026. Tunasoma Ayubu sura ya 21 mpaka sura ya 24. Mazungumzo ya Ayubu na rafiki zake yanaendelea. Ayubu anajiuliza, mbona hawa watu waovu wanafanikiwa, hawapatwi na mabaya? Alafu ndio hawa hawa waovu wanasema hakuna Mungu. Kwa nini sisi ndio tunakutana na mabaya, sisi ambao tunamtumikia Mungu tunakutana na changamoto? Ndio rafiki yake Elifazi Mtemani akamwambia Ayubu, je, Mungu anapata furaha wewe kuwa mwenye haki? Au anapata faida kwa wewe kuwa mtimilifu? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee mafunzo yanayotoka kinywani mwake na uyaweke moyoni maneno yake, na ukimrudia Mwenyezi Mungu utajengwa. Utamuomba na yeye atakusikia. Hata wakikuangusha utasema kuna kuinuka tena, na Mungu atakuokoa kwa sababu ya mikono yako isiyo na hatia. Ni nini ambacho tunajifunza siku ya leo? Jambo la kwanza ni wewe kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu unakuwa na amani, na ukiwa na amani ndio mema sasa yanaanza kukujia. Na uzuri wa baraka za Mungu na mema ya Mungu hayana majuto. Unaishi kwa kufurahia hapa duniani na baadaye uzima wa milele. Lakini hao wana wa uovu wanafanikiwa ndiyo, lakini ni ili kusudi waangamizwe. Usio unawaangalia wana wa uovu halafu unajifananisha na wewe. Wewe ni mwana wa Mungu. Mungu amekuchagua, kwa hiyo amekuandalia yaliyo mazuri. Na kama utajiri ni utajiri udumuo, utajiri usio na masharti eh? Hao wana wa uovu unawaona wana utajiri, lakini masharti yake wewe hutayaweza, hutawezana nayo eh? Wanayajua wenyewe wanayoyapitia. Unaweza ukawaona kama wana furaha, lakini ukikutana nao wakakwambia ukweli wanayoyapitia, hutotamani hata kidogo. Kwa hiyo wewe endelea kung'ang'ana na Mungu. Haijalishi uko kwenye mazingira ya namna gani, haijalishi bado unapambana, lakini endelea kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu, kwa sababu kwa kadri unavyoendelea kumjua Mungu ndivyo unavyokuwa na amani, na amani inavuta mema yote ambayo Mungu ameyakusudia kwako. Mema yote yanakusogelea eh. Ubaya unakaa mbali na wewe. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unaishi maisha ya furaha ya kweli na amani ya kweli na utulivu na tumaini mbele za Mungu, kwa sababu unajua Mungu Baba yako wa mbinguni atakupa yote unayohitaji kwa kadri ya neema yake. Maombi ya siku ya leo, mwambie Baba yangu wa mbinguni, nina kiu na wewe, natamani sana nikujue ili niweze kukutumikia katika roho na kweli. Hongera sana, tumeuanza mwezi wa sita. Mwezi huu wa sita ni mwezi ambao utavuna baraka za Mungu. Nikutakie wiki njema na siku njema. Tukutane kesho.